Oh, mlipendea nini? Kwani ukiliangalia kwanza fupi fupi. Yaani limekaa kama kipipe kipipe hivi. Halielekei kipampu sio kipampu hivi.
Namzuga tu na wewe, namzuga, lakini mimi nakupenda wewe jamani.
Tezo, subiri, Tezo unaharibu brand. Hapo tu unapokuja kuharibu brand. Kwamba uko mtu mzima hapa Madale Fox 9 hapa mnyama nini? Au anaanza kuchangana na madumu yako si mapipa si majumia hayo.
Usijali. Mimi niko na wewe. Umeelewa? Kwa ukiniona na yule nazuga, umenielewa? Mimi nakupenda wewe tu, umenielewa? Usijali sana. Nakupenda wewe tu.
Mimi nakupenda. Nakuamini sana.
Nyinyi. Nini mnafanya hapa?
Sikia nikwambie. Mimi nilikuwa namuelekeza jinsi ulivyokuwa unaniambia jana ya kuhusiana na masuala ya kuoa na nini kuzana kuzingoma saa kumweka ndani. Mimi nilikuwa namuelekeza. Sasa unaongea nini sasa? Mimi namuelekeza hapo. Alafu umefanya sio vizuri. Wewe ungeniambia uko wapi? Alafu umeona sasa umeshaharibu.
Kimya. Na wewe rafiki yangu ndio unanifanyia haya?
Yaani mimi umeniagiza, alafu bado unaanza kunitukana. Nini sasa hivi? Yaani mimi unaniagiza kwamba nini nikutenge? Sikia, alafu mimi sikuelewi, alafu sikuelewi.
Alafu Madale. Madale. Unaniambia ujinga gani tena? Eh? Mkono wewe ukuta mmekaa. Unasema unamwelekeza. Unamwelekeza nini?
Sasa wewe kwa mfano kwa una bodi eh? Wewe mwenyewe umeshindwa kumuelekeza
Kimya!
Okay, ongea. Ongea.
Sikiliza. Na wewe nisikize kwa makini. Unaumiza moyo wangu. Haijawahi kutokea moyo kuumia. Hata pendo unanifanyia hivyo. Sikia, sitaki kusikia neno la upendo kwangu tena.
Subiri, subiri. Wewe usilie, si nilikwambia, si nilikwambia. Si nilikwambia. Mimi naona shemeji umemtoka. Mimi naona umemtoka, shemeji umemtoka. Ndio.
Yaani mimi nakutafuta kote huko, kumbe uko huko umekaa tu jamani.
Ehe. Eh. Nilisema.
Nilikuwa namwelekeza rafiki yangu tu hapa.
Mbona kama unaogopa? Shida nini?
Ah, siogopi.
Mbona kama unaogopa? Mimi sijakuzoea vipi? Unataka kunikojolea? Shida nini? Ah, kina nani?
Ah, baby. Ni mtu na mke wake.
Sasa mbona unaogopa ogopa? Mimi sikuelewi, unajua wewe. Shida nini leo umekuwaje?
Shemeji, unataka kufanya nini shemeji?
Msogea huko. Haya. Wewe, kwa hiyo unatuozesha hapa? Si ndio? Unatuozesha? Wewe hujui kwamba ni shemeji yangu? Haujui kwamba huyu ni shemeji yangu wewe hujui? Haya wewe. Eh? Vipi tena?
Huyu mpenzi wangu. Kwani
Mpenzi wako kivipi? Kivipi?
Hivyo hivyo.
Hujui kwamba ni baba watoto huyu? Ulijui? Sasa mwambie akueleze vizuri. Si unanielewa? Unanielewa wewe? Unanielewa wewe? Unanielewa?
Sikuelewi.
Naomba umuulize. Akwambie vizuri torati zangu. Unanielewa? Si una Haya, vipi tena?
Nimewakuta mkiwa romantic.
Romantic?
Alafu unasubutu kumpiga kofi.
Una ushahidi? Una ushahidi?
Sikia, sikia wewe. Hivi unapata wapi nguvu za kuzungumza utopo na ujinga kama huo? Yaani mtu wako unamkana. Kisa tu mwanamke anaanza kumkana, anaanza kumuita mfanyakazi. Serious. Sikia. Mimi nilikwambia Hakupendi.
Mimi ni mfanyakazi.
Mimi nilikwambia wewe
Mimi ni mfanyakazi na kuuliza? Nakuuliza mimi mfanyakazi?
Sielewi, baby huyu nani na huyu nani? Mbona hutaki kuniambia wewe?
Hujui kusoma? Hujui, husikii mazungumzo hapa wewe?
Sikia.
Na wewe tuliza mtoto.
Usiongee sana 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 ukachoka. Sawa? Wenyewe si wanapendana. Asubiri. Wenyewe si wanapendana. Basi hamna shida, wewe acha wapendane.
Lakini sio kwa kuniita mimi mfanyakazi. Mimi sio mfanyakazi, anajua kabisa huyu mimi sio mfanyakazi.
Sasa ishatokea mama, wewe mfanyakazi.
Ah, hapana bwana. Mimi mfanyakazi? Mimi mfanyakazi?
Wewe unampenda?
Naomba useme vizuri.
Subiri, subiri.
Mimi mfanyakazi.
Mimi naona tarabu tu hapa.
Naomba ongea vizuri.
Ah, subiri, subiri kwanza. Wewe, si unampenda? Na unamwita baby. Basi nenda na baby wako, si tuache, si tuache.
Wewe.
Aenda na baby wako, ya wacha naenda na baby wako.
Mfanyakazi mimi?
Eh, wewe Pita.
Mimi mfanyakazi? Nitakunyosha nakwambia, nitakunyosha.
Ah, wewe nenda, nenda, haina
Wewe. Chema dai.
Na wewe mtaki. Kwa hiyo mtaka yote tamaa za afisi. Haya baba, wachukue wote sasa, haina shida. Kwa hiyo unamtaka na unamtaka.
Kwa hiyo baba, kumbe una mke na hutaki kuniambia. Kumbe wewe ni mke wako. Wewe kila siku unanidanganya na kupenda, nitakuoa. Kumbe una mke. Una haya, nisikilize nini wewe, mniache sema na mimi tena usinizoee wewe kaka wewe. Ukiniona nione kama kituo cha polisi, mshenzi wewe. Una haya kaka mwenyewe. Upendo unapenda upendeke, upende mara ngapi wewe? Yaani wewe tamaa za afisi wewe. Kione kwanza nyoko bibi wako nani? Koma.
Sikia.
Achana na wewe kaka, naomba uniache. Tena naomba usinizoee, usiniteite kwanza. Unanijua? Unanijua? Ziko shuleni. Naomba niache mimi.
Hapo madai wewe. Sasa shi sasa wote sikieni. Kama mnavyojua mwenyekiti kashaharibu mtaa.
Yaani kayachimba.
Anatukuta boli mwanangu, tunacheza zetu mechi, anakuja anaanza kuleta itikadi ambazo zielewi.
Unasikia sababu?
Yaani nataka kufunga, yeye anakamata mpira.
Kwa mwanangu, yani mwenyekiti nimemaindi kinoma, unajua mchezo wangu.
Wasikilizeni Samasela kama mkoa mjuu. Mwenyekiti alipita asisteni mwanangu ile Aisha mwanangu.
Pale pale home mwanangu.
Pale pale home mwanangu.
Kwa Masela leo kwa
Asista yangu mimi mwanangu.
Ashatuona si wakuja mwanangu.
Kwa Masela leo katimba 9 na 7.
Zote namba.
9 na 7.
Zote namba.
Mbweka. Leo katimba Hizo haipingwi au vipi?
Leo kakanyaga mwanangu. Haipingwi.
Sheria mwanangu bila itikadi. Warogo chungulia hapo. Kwa mwanangu leo mwanangu hakuna kulaza Abrahamu.
Wanakuja. Oh, nimeona kwa sikia wako juu. Wako na ule msela wake yule mwenye kifua
Afu mwanangu huyo mwenye wasi kama matembele na maindi kinoma mchezo wangu huyu.
Oh mwanangu.
Huyo ni sister tu.
Sikia. Wale nitakiwa tukawazimisha ni kipigo afu tutakiwa tuwagaragaza ni
Uwa mwanangu sura silo.
Sio.
Mwanangu sura silo. Hatujaja kuchekesha hapa kwenye kazi au vipi?
Leo tunawabulu.
Aburuza.
9 na 7.
Zote namba.
9 na 7.
Zote namba.
Hizo korogo tembea watingia au vipi? Kama Pele mwanangu, cheza kama Pele kweli.
45 kitengo.
Kwa mwenyekiti mwenyewe si ndio huyu? Ndio huyu, ndio huyu. Kanyaga wanangu vipi? 9 na 7.
Zote namba.
9 na 7. Weka. Mwenyekiti mwanangu, mwenyekiti. Yaani mwenyekiti unaharibu mwanangu. Mwenyekiti au sio? Mbona mnaharibu mtaa mwanangu?
Tulieni
Tunatoa usia kwa mwenyekiti au vipi?
Mimi na 200 mwenyekiti.
Wana 200. Kwa mwenyewe mwenyekiti umevaa.
Sikilizeni raia, nasikia.
Mwenyekiti umeyakanya?
Umeyakanyaga.
Kanyaga.
Naam.
Kumbe mimi sina kosa. Watu wasikilizeni mchongo mwenyekiti tarabu hapo.
Shida mwenyekiti au mimi? Ongoza domo.
Ongea basi mwenyekiti wa hizi ni 9 na 7 mwanangu. Kwa masaa 9 na 7. 9 na 7.
Zote namba.
Weka. Kwa mwanangu mwenyekiti. Kwa mwanangu hapa cha kufanya tunawabeba kuweka pocha au vipi?
Hapo sio kwanza.
Hapo tulieni.
Yaani hapa.
Kinda kwanza mkoto mwanangu.
Yaani zote zinaenda.
Mwanangu hapo mwenyekiti na mambo
Chukua Viatu
viatu utanibeba
Funga kimya.
Wewe ni mwanangu wasikia sasa mwenyekiti. Nakupa itiradi bila mchongo vipi? Ngoja nikuharibu siku nyingine mwanangu, hizi namba.
Wewe yangu wewe.
Hizi namba. 40 kitango.
Wewe si ni
Opo mwanangu na kusima bute.
Mabuti la uchovu.
Watu nyinyi mwanangu wa 9 na 7.
Zote namba.
Hapo weka. Hizo mbele kama tai mwanangu.
Mbili.
Kisa nyewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa mchungaji Tolu Mnyama. Nimewaletea neno la Mungu. Mwanangu, mpango wetu ni ule ule. Si unajua madaftari uliniambia umemaliza. Mimi mwenyewe hapa hela ya pombe sina. Sawa. Kodi ya nyumba kule mimi mama yako kanikimbia, kodi ya nyumba yenyewe sina. Kwa hiyo inabidi hapo tufanye mpango. Mpango wetu usisahau. Sawa? Usije ukapindisha mada. Hapa tunatafuta hela. Pia tunaitafuta hela kupitia neno la Mungu. Jamani, Mungu atanisamehe kwa hili ninaloenda kulifanya. Hizi ni shida pia. Wapendwa kwenye taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Amina. Leo nimekuja kuwaletea neno la Mungu. Mathayo 20, macho kidogo mimi baba yako kidogo hayaoni kuanzia Mathayo 20 na ngapi hapo? Mathayo 12 mstari wa 27. Hebu wape neno la Mungu.
Njooni kwangu nyinyi wote
Njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na shida mbalimbali, hata umaskini mnaondokana na wenyewe
msumbukao na wenye kulemewa, na wenye kulemewa,
na wenye kuelemewa, hasa hasa una mizigo, uchawi, uvibaka
na mizigo, nami nitawafanyia tendo jema baadaye.
Tendo jema baadaye, mtasafishwa mng'ae kwa Mungu.
Nitawakemea,
Nitawakemea, nitawaombea
kwa moyo nanyi
kwa moyo nanyi
mtapata furaha.
Mtapata furaha. Kila muda ni kufurahi. Wewe machungu yote unayatua.
Na furaha nini nyote.
Na furahi yenu yote.